Wapiga kura wa chini ya miaka 30 ni kundi lenye mtizamo mchanganyiko kwenye upigaji kura katika Amerika ya leo, kama anavyosema Abby Chiesa, mkurugenzi wa taasisi ya ukusanyaji maoni Impact Cycle.
We see things like
Masuala ya kuwatia wasiwasi miongoni mwa vijana kwa kweli yanaweza kutofautiana kiasi katika ushindani. Tumeona mambo kama vile huduma za afya ambayo hujitokeza juu kabisa, lakini pia tumeona masuala mengine ambayo ya kutia wasiwasi mkubwa sana kwa vijana.
Social inequality is a big thing for me.
Climate change politics. So
Jesse Barber naye ni mkusanyaji wa maoni kutoka shirika la Young Invisible.
Those are still top ticket issues.
Hayo bado ni masuala ya juu sana, lakini nadhani mzozo wa afya ya umma umeweka masuala mawili juu kabisa katika mawazo ya watu.
Healthcare is huge for me.
Have access to doctors, healthcare.
Asilimia 35 ya wapiga kura vijana wanasema wako huru, na vijana wapiga kura huenda wakawa katika fursa nzuri kuliko vijana wa vizazi vilivyopita kupiga kura kulingana na masuala kinyume na upinzani na utiifu kwa chama, anasema Jesse Barber.
College affordability and student debt is something that has been
Uwezo wa kusoma chuo cha juu na deni la mwanafunzi ni baadhi ya mambo ambayo yako katika mawazo ya vijana kwa miaka 10. Imefikia dola trilioni 1.7. Hilo ni suala kubwa sana kwa vijana, kwa sababu wakati wanapoanza maisha yao, kwa hakika wanarudishwa nyuma na mzigo wa madeni.
The difficulty
Ukosefu wa usawa, ugumu wa kupanda kazi katika jamii ambapo watu wengi wanao hivi sasa, nahisi kama vile nchi yetu haifanyi vya kutosha katika kuzungumzia nafasi za ajira.
But young people are also talking to their peers.
Lakini vijana huzungumza na wenzao. Vijana pia wanafanya kazi ya kampeni, wanazungumza na wazazi na wanafamilia, pengine hufanya kazi fulani ya kutafsiri na kujinuia katika masuala ya habari ambayo kwa hakika wanadhani wanahitaji kuripotiwa zaidi na kuzungumziwa.
Wataalamu wanasema wanasiasa lazima wafikirie jinsi ya kuwafikia na kushughulika na kizazi kipya cha wapiga kura kama wana azma ya kupata uungwaji mkono wao. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.